Habari za asubuhi. Kwa mara nyingine tena niwakaribishe hapa Manispaa ya Kinondoni katika tukio ambalo tumewaita kuwatangazia marekebisho ambayo tunakwenda kuyafanya katika benchi la ufundi la timu yetu ya KMC FC. Miezi takriban 6 ama 7 iliyopita nilikutana na ninyi hapa na tukatangaza kumpata kocha mpya kutoka Brazil, ndugu yetu Maximo. Tulimkabidhi timu na tukamtaka ainoe katika ligi kuu iliyoanza. Tumekuwa naye kama ambavyo mkurugenzi amesema kwa takriban miezi kadhaa. Ameingiza timu katika mechi, tumecheza mechi 9. Nadhani ninyi ni mashuhuda. Yale malengo, ile mipango na mikakati ya halmashauri yetu ya kuwa na matokeo makubwa kwa timu yetu ya KMC haikuweza kutimia. Haikuweza kutimia si kwa sababu labda Maximo si mwalimu mzuri, si mzoefu, hapana. Wenzetu walikuwa na mipango ya muda mrefu. Sisi tunahitaji matokeo ya haraka. Yeye alihitaji muda mrefu sana wa kukaa na timu, kuwazoea wachezaji na wao waweze kumzoea. Matokeo yake tumejikuta katika mechi 9 tulizocheza tumeshinda mechi moja, tukadraw moja, na mpaka sasa nafasi ya timu yetu kwenye msimamo wa ligi sisi ndio tunashika mkia. Sasa tukasema tusiendelee kuchelewa, walipa kodi wa Kinondoni hawatatuelewa, lakini hata na serikali, KMC ni timu ya serikali, serikali nayo haitatuelewa. Tunawekeza fedha nyingi kwenye timu, tumejenga kiwanja kizuri pale Mwenge na sasa tumeweka taa. Yale yote tumeyawekeza ni kwa sababu pia tuna timu yetu na tungependa timu yetu iwe kwenye nafasi nzuri, na tulitarajia kwenye ligi hii timu yetu itoe ushindani. Sasa tukasema kuchelewa, ni bora uchelewe lakini ufike. Lazima tufanye mabadiliko, na mkataba tuliokuwa tumeingia na Maximo ulikuwa unaturuhusu kufanya mabadiliko pale ambapo tutashuhudia tumepoteza mechi 5 mfululizo. Hiyo nafasi ipo. Kwa hiyo ndio maana tulipoona tumepoteza michezo mingi katika 9, mmeshinda, mmepata ahueni ya michezo miwili, tukasema sasa tukae na mwenzetu mezani. Tumekaa naye na kwa roho moja kabisa ameridhia kuondoka kuiachia timu ili tuendelee na mtu mwingine. Kwa hiyo kama ulivyo utaratibu, tulitangaza kwamba tunataka mwalimu. Wamejitokeza watu wengi ambao wana uwezo, na kwa kweli sasa tumeona loko ligi yetu inahitaji pia na makocha wa loko, makocha wa ndani. Katika kupitia tumekutana na ndugu yetu Abdalla Mohamed Juma, jina maarufu Bahalesi. Ndugu Bahalesi miongoni mwa makocha ambao wamepitia maeneo mengi. Ninyi kama wana michezo ama waandishi wa michezo mnajua amefundisha Mashujaa ya Kigoma, ameitengenezea msingi, hata sasa Mashujaa iko nafasi nzuri. Amefundisha Prison ya Mbeya, amefundisha Kagera Sugar, amefundisha Ndanda, amefundisha hata JKT, lakini Mlandege kule Zanzibar, na hata sasa yuko amekuwa kocha wa timu ya Zimamoto. Timu ya Zimamoto kule Zanzibar ndio inayoongoza ligi. Kwa hiyo tutakubaliana kimsingi ndugu Bahalesi ni kocha mzuri. Kwa hiyo tumemuomba kwa heshima na taadhima na kwa upendo mkubwa sana aungane na timu ya KMC FC, aje awafundishe vijana wetu ili tuweze Kushiriki ligi hii, sio kushiriki, yani twende tukashindane, tuondoke kwenye nafasi tuliyopo tuweze kwenda kwenye nafasi ya juu. Na sisi tumeona nafasi bado ipo, bado tuna salio la mechi 6 kwenye mzunguko wa kwanza. Tuna hakika akikaa vizuri na vijana wetu, mashindano ya AFCON yakimalizika, nadhani ligi nayo itakuwa inaendelea. Kwa kipindi hiki anaweza akawaweka vijana wetu vizuri, mechi ambazo ziko karibu na sisi, vijana wetu wanaweza wakawa na mabadiliko. Kwa hiyo ndugu Abdalla Mohamed Juma maarufu Bahalesi, karibu sana KMC FC. Tumekuwa na mazungumzo mimi, wewe pamoja na mkurugenzi, lakini na uongozi wa timu, na kwa moyo mmoja umeridhika kufanya kazi na sisi. Sisi tunakukaribisha, tutakupa ushirikiano. Nenda kakae na wachezaji wetu, rudisha nidhamu iliyopotea, rudisha matumaini yaliyopotea, amsha ari, na tunakwenda kwenye dirisha dogo, tutakushirikisha kikamilifu kupata wachezaji ambao kwa kweli watakuwa na ari ya kuchezea KMC na sio kuja kushiriki tu. Sisi tunataka wachezaji ambao watakuwa na ari ili mwamko wa soka kwa wakazi wa Kinondoni, lakini kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania uendelee kuwa mbele. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Na kadiri soka la Tanzania linavyokuwa na uweledi wa walimu wetu nao umeendelea kukua. Sasa hivi tunao makocha wazuri ambao nao tunaweza tukawashindanisha kimataifa. Kwa hiyo unapoona umekwenda kimataifa umekwama, unatafuta yule ambaye analingana na wale wa kimataifa ambaye yuko hapa hapa nyumbani. Kwa hiyo ndugu yangu Bahalesi, kama ambavyo umemsikia alivyoeleza hapa, wakati mwingine mpira ni upepo. Maximo alikuwa kocha mzuri, lakini inawezekana upepo haukuwa upande wake. Hata yule aliyekuwa na sisi mwanzo hapa, wakati ule nikapiga piga sana kelele, alikwenda timu fulani, upepo haukuwa wake, kaondoka. Na yeye alikuwa ni miongoni mwa waliotaka kurudi KMC FC. Kwa hiyo kwa kuwa sasa nimesema mpira wa kibongo umeanza kuchangamka na walimu wa bongo nao wameanza kuchangamka vile vile kujiongezea ujuzi, tumeona bora turudi kwa walimu wa Tanzania. Na moja ya changamoto nyingine ambayo tunakutana nayo, wakati mwingine mimi sitaki kulaumu sana vijana wetu pengine wakiwa na mwalimu Mswahili wanamuelewa zaidi kuliko mwalimu ambaye si wa Swahili media. Nadhani nikisema hivyo mnanielewa. Kwa hiyo bwana huyu ameshapita kwenye mikiki ya soka la Tanzania, anafahamu lugha za kimchezo za Tanzania, anafahamu mbinu za kimchezo za Tanzania. Kwa hiyo ukiwatumia hawa waloko na ambao wamefikisha pia soka letu juu, nadhani nimeeleza hapa amesaidiaje kuinua timu. Timu zote alizopitia zilifanya vizuri. Anaondoka kwenye timu ambayo inaongoza ligi kule Zanzibar, anakuja hapa. Kwa hiyo ana mbinu na mikakati ambayo imefanya timu kule Zanzibar iongoze, na akija hapa atafanya mbinu na mikakati kuondoa pale tulipo, walau tuweze kupanda juu. Kwenye mkataba wetu ambao tumesaini, ule tuliosaini na Maximo, kulikuwa na kipengele hicho cha mechi 5 mfululizo, kwamba akishindwa na kama hatatoa maelezo ya kuridhisha atalazimika kuondoka. Kipengele hicho bado pia kipo kwenye mkataba ambao tumesaini na mwalimu. Kwanza atakuwa na mechi 3 za kumwangalia anakwendaje. Zikifika 5 tutaamua vinginevyo, lakini bado ipo nafasi ya kupata ushauri. Unajua ndoa haivunjiki kama hamjashindwana. Kwa hiyo bado tutakuwa tuna nafasi ya kumpa, ya kuangalia anafanyaje, lakini sisi tuna matumaini kwamba yale makosa yaliyotufikisha tukapoteza mechi takribani 7, mwenzetu ameyaona, ameshakutana na wachezaji, ameona wapi kuna mapungufu, tunakwenda kuyarekebisha na hatutarudi kule. Lakini kupitia platform hii niendelee tena kutoa wito, sisi yako ya kwetu ya ndani, namshukuru mkurugenzi Hajati Hanifa alishafanya jitihada wakati sisi hatupo, tuko kwenye pilika za uchaguzi, Kutana na wachezaji mmoja mmoja, ameongea nao, amejua changamoto ziko wapi, lakini kijumla niseme vilabu vyetu karibu vyote vinapitia changamoto ya nidhamu. Watu wanaweza, mtu akawa mchezaji mzuri kabisa, lakini anapungukiwa na nidhamu. Ninyi ni mashuhuda, mmeona hata kwenye timu zetu kubwa za Yanga, Simba, wakati mwingine zinahangaika sana kusajili wachezaji kwa gharama kubwa wanaotoka nje. Kumbe moja ya jambo ambalo nimejiuliza na kupata majibu, wanalazimika kuchukua wachezaji kutoka nje ni kwa sababu ya nidhamu. Wachezaji wetu wa ndani wanalewa sifa mapema, na ndio maana wanapotea mapema sana kwenye ulingo wa soka. Kwa hiyo kupitia hili nitoe wito kwa wachezaji wa KMC, watu wa Kinondoni, watu wa Dar es Salaam, watu wa Tanzania wanataka waone matokeo na wanaipenda KMC. Tunaposhindwa tunawanyong'onyesha, na hasa pale zinapofanyika jitihada kubwa za kuhakikisha kila ambacho mchezaji anastahili kukipata anakipata na kwa wakati. Kwa hiyo ni matarajio yangu kwamba ujio wa kocha wetu mpya utakwenda kutengeneza pia nidhamu na kurudisha timu katika mstari ambao unatakiwa. Lakini tumesema tuna nafasi ya kurekebisha makosa kwa wachezaji. Bahati mbaya sana tulimkabidhi Maximo timu, hakushiriki katika usajili wa wachezaji. Alikuja akakuta timu tayari ina wachezaji waliokwisha sajiliwa. Tatizo ambalo Maximo alikutana nalo ndilo tatizo ama niseme changamoto ambayo mwalimu wangu Baresi anakutana nayo. Lakini kwa kuwa wachezaji 98% walioko KMC ni wachezaji wa ndani na mwenzetu amekuwa na uzoefu wa kutosha wa kufundisha wachezaji wa ndani, nina hakika atawaelewa na watamuelewa vizuri katika marekebisho ambayo anakwenda kuyafanya. Na katika dirisha dogo nimesema tutamshirikisha ili na yeye atusaidie walau tuweze kupata wale key players ambao tunadhani pengine wamekosekana na ndio wameweza kusababisha tufike hapa tulipofika.
Makubaliano ya muda gani?
Nadhani unaiona ligi hii sasa ndio ni kama tunakwenda ukingoni. Tuna hizo mechi 6 za kumaliza first round, tutakwenda naye mpaka kumaliza ligi, na Mungu akijalia mambo yakiwa mazuri, tutasaini naye mkataba mwingine wa kuendelea.